Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali muko dunia mzima. Hata mi niko poa, naendelea na kazi yangu hapa mahali panaitwa Maralal. Tunaendelea kusukumana na hiyo roofing yetu kama kawaida, lakini kwa saa hii tumemalizia kazi ya roofing. Saa hii tuko pale ndani tunaendelea kutengeneza zile bedroom ambayo niliwaambia. Sasa saa hii nimeamua kama unahitaji kujengewa bedroom kadha wa kadha pale ndani, nyumba yako unaona haikutoshi pale, ama nyumba yako ni kidogo, ama umekuja ukanotice baadaye hii nyumba nilijenga kidogo, manze usiogope. Sasa saa hii nimeamua nitengeneze pale ndani ya hiyo roofing yangu, kuna bedroom tatu pale na kuna sitting room na kuna bado bathroom pale na kuna bado balcony kama tuwili. Kwa hivyo ukiwa pale unahitaji roofing na unahitaji bado hiyo roofing yako ipate kuwekwa nyumba pale ndani, manze usiogope. Nimeamua sasa niwatengenezee roofing pamoja na niwaekee bedroom pale ndani na nyumba inakuwa sawa sawa. Sasa ukiangalia vizuri venye tulifanya hiyo kazi yetu last time ya roofing, tumemaliza vizuri, mabati imelaliana vizuri, hizo gutters zimelaliana bado vizuri, fascia board yangu iko level, nyumba yangu imesimama kabiro, nyumba yangu imenyooka vizuri. Ukiangalia pale juu ya ridge cap kitu iko kamba. Ukiangalia bado hizo dashboard zangu zimelaliana vizuri. Ukiangalia bado pale mahali nimeweka PVC ceiling hapo zimeingiana vizuri. Kwa hivyo tu pale manzee, ukiwa unahitaji kujengewa nyumba yako vizuri, inahitaji roofing. Aish, usiogope, tutafika pale na tukutengenezee nyumba yako vizuri. Angalieni venye hiyo kitu imenyooka, angalia hizo mabati venye zimelaliana, cheki tu hiyo kitu venye iko. Sasa niambie sasa, hiyo nyumba saa hii venye inatoka, hii nyumba itakuwaje? Hata watu huku Maralal wananiuliza, Musa, umetoka side gani? Juu hawajaiona nyumba kama hizi. Mimi nawaambia clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, clans wangu mahali popote muko dunia mzima, angalieni hiyo nyumba venye iko, eh? Ukiangalia hizo dashboard vizuri, ukiangalia hizo fascia board vizuri, ukiangalia hizo gutters, nataka azoom hiyo gutters, zoom hiyo gutters waone hiyo gutters venye iko level pale, zoom hadi pamoja na hiyo fascia board. Ha? Angalieni hiyo kitu venye iko, yani imeingiana vizuri. Ule mtu ambao anajua kuangalia tu roofing venye inafanywa setting, angalia vizuri sana venye hiyo kitu imenyooka, imechukuana vizuri. Alafu ukiangalia vizuri venye tunaendelea kumalizia hiyo nyumba, ndio inaendelea kuwa nzuri zaidi. Alafu hapo tu kando kuna hiyo balcony ambayo tunatengeneza hapo. Hiyo ni balcony, na hapo kutakuwa na bedroom hapo, na kutakuwa na mlango na dirisha hapo. Alafu hapo tutaweka tu vioo, na hapo juu yake ya hiyo vioo tutaweka ka grill tu kazuri, na tutaweka juu ya hiyo mlango yangu nitaweka grill na iwekwe vioo, na hiyo kitu itatoka vizuri. Tutaweka vioo ya one way. Ule mtu ambaye atakuja kufanya hapo wa vioo ataweka vioo ya one way, na bado kwa hiyo kitu ambayo hiyo maua ambayo tumetengeneza hapo juu, kuna bado grill itawekwa hapo juu, alafu iwekwe vioo. Hiyo nyumba sasa itoke vizuri. Hiyo nyumba ikitoka vizuri, hiyo kitu inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tu pale manze, ukiwa na nyumba yako imefika pale kwa rendo, inahitaji kuwekelewa roofing, manze usibahatishe ule mtu ambaye atakufanyia roofing. Nipigie na 0797 327 257. Nataka tena niwapeleke pande ya nyuma muone venye hiyo kitu iko, ndio muangalie nyumba yangu venye naendelea kumalizia pale. Tusonge mbele tuone pande ya nyuma venye iko. Haya, sasa niko side nyingine pande ya kando ya hiyo nyumba. Ukiangalia vizuri venye pale tumetengeneza, kuna balcony ambayo iko hapo. Ukiangalia kwa hiyo balcony kuna grill ambayo tumeizungusha hapo, alafu hiyo grill bado tutaitengeneza, tuweke vioo iingiane vizuri, alafu hapo ndani tutapiga mbao zetu ya TNG, alafu hapo bado juu yake, juu ya hiyo mlango kutakuwa na grill ambayo, kuna grill ambayo inaonekana hapo, tuweke vioo, alafu hiyo grill ipakwe rangi, alafu sasa hiyo mlango iwekwe na iwekwe hizo vioo, kila kitu imalizika hapo. Sasa hiyo nyumba itoke venye inafaa. Ukiangalia nyumba zangu pale kwa YouTube, ukiangalia pale kwa Instagram, pale TikTok, pale kwa mtandao, kila mahali tu ukiingia pale Ukiangalia hizo nyumba venye tunajenga, tunajenga vitu ambayo ni unique. Kwa hivyo tu ukiwa pale unahitaji nyumba yako iwekwe roofing, unahitaji kuwekewa gypsum, manzee, usibahatishe ule mtu ambao atakufanyia kazi yako pale. Nitafute kwa 0797 327 257 Musa the King of Roofing. Tunatembea country, tunatembea kila mahali, na hii nyumba raundi tumejenga, tumeweka hiyo roofing vizuri na tukaweka bado hizo bedroom pale juu, na hiyo nyumba ikatoka vizuri sana. Nataka niwapeleke polepole, mkiona bado pale ndani ni nini tumetengeneza. Msisahau hii nyumba ni ile ambayo tulifanya renovation, tulibomoa kila mahali na tukatengeneza nyumba. Sasa imetokea vizuri, kila mtu anatazama huku anashindwa hii kitu ambayo tumetengeneza huku ni kitu aina gani, wajaiona. Lakini sasa niliamua nitembee kila mahali niwatengenezee roofing ambayo ni unique, roofing ambayo ni ya kisasa. Nataka tuingie pale ndani muone ile kazi ambayo tunafanya, na msisahau pale bado sijamalizia, ndio namalizia. Kuna mabati tatu ambayo hapo ilikosa, na sasa hiyo mabati iko kwa kampuni inakuja, alafu tumalizie hiyo kazi yetu vizuri, na hiyo kitu itatoka sawa sawa. Tuingie pale ndani muone venye hiyo kitu tunafanya pale ni kitu inakaa haje. Tusonge mbele pamoja kwa mtandao. Utaniambia nikiwa tayari. Sasa nimekuwa na marafiki wangu hapa, wamekuja watukishoot hapa, wakaniambia, Musa, hii ni kitu gani ambao unatengeneza? Nikawaambia hii ni kitu ambayo roofing ambayo ni unique, roofing ambayo nimeamua nitengeneze dunia mzima. Wakaniuliza hii nyumba mmetoa wapi hii design? Nikawaelezea hii design kibali ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila wakati nakwambia pale, si lazima atukuu umesoma ati ujenge nyumba kama hizi, utengeneze design kama hizi. Hii ni kibali ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akaniambia tembea dunia mzima uwafanyie kila mtu roofing ndio waache kuharibiwa manyumba. Ukiangalia nyumba ni ile nyumba ambayo tulifanya renovation pale, na venye tulifanya renovation nyumba imetoka vizuri, kila mtu amefurahia huku anasema kazi mzuri mnafanya, na washika mkono na watatupea kazi. Kuna rafiki yangu hapa nataka nikaribishe atuambie hii nyumba venye ilikuwa, alafu tusonge mbele pamoja. Mkisikia venye anasema huku, huyu ni rafiki yangu wa Maralal, amekuwa akinipigia simu kila wakati akiniambia, Musa, kuja huku Maralal ufanye kazi, juu huku watu wenye wanafanya huku roofing hawaelewi. Karibu sana ndugu yangu. Mambo bro, unaitwa nani?
Salama sana bro. Mi naitwa Lengonyike Walter kutoka Maralal.
Kutoka Maralal. Asante sana. Venye tumekuja huku, hii nyumba ambayo tunatengeneza huku, mumeona aje hiyo roofing ambayo tunatengeneza huku?
Kusema kweli hii roofing yenye mnatengeneza hii sinaona pale iko salama, iko mzuri sana kwa sababu nimeona hata iko na marooms ndani. Kwa hivyo ni roofing lakini bado ni kuna manyumba ndani. Nimeitamani sana.
Umeipenda?
Nimeipenda sana.
Kwa hivyo very soon utatuita tujenge pale kwako.
Very soon nitawaita mjenge kwangu, hata marafiki ambaye ninao nitawaalika, nitawaita, nitawaambia kwamba kuna roofing. Hakika hata yeye mwenyewe akiona, hey, ni kitu bana, imeweza hii hii imeweza.
Imeweza. Kwa hivyo watu wa Maralal nawaambia aje sasa?
Watu wa Maralal nawaambia kwamba mtafute, mkuje muone nyumba kama hii, mjenge. Kwa kusema kweli ni nyumba, ni roofing smart sana.
Asante.
Hata nimechangaa, ndio nimekuja nikasimama, nikaona ikanibamba sana, ilinibamba sana.
Eh? Asante sana.
Yeah.
Sasa huyu clan last time mliona ile nyumba ambayo alifanyiwa hapa, na kuna clans ambao kwa pale diaspora wanatuma mafundi wanajengewa manyumba vibaya, alafu baadaye akikuja kuona ile nyumba ambayo amefanyiwa anaona hiyo nyumba si nzuri. Hawa clans unawaambia aje?
Hao clients nawaambia mwache kupatiana ule tu mtu ambaye haelewi.
Kufanyiwa tu nyumba na ule mtu ambaye haelewi.
Ukiangalia saa hizi kusema kweli, kama unaweza fuata hao mabrothers
Musa the King of Roofing.
Musa the Kings of Roofing, uangalie kwa kusema kweli, ukiangalia kenye inafanya inajimarket already, inajimarket.
Kabisa, ukiangalia vizuri venye hiyo kitu iko iko sawa sawa.
Pesa yako haitakuwa waste, pesa yako haitakuwa imepotea.
Ndio hiyo sasa,
Pesa yako hata kama ukiambiwa hata ni pesa kiasi fulani, hautalia, utaona kwamba hiyo pesa iko sawa.
hautalia juu kitu iko sawa sawa, eh? Watu wa Maralal bwana, tuko kwa site hapa, tunaendelea na kazi yetu kama kawaida. Kwa hivyo make sure hapo tu chini, make sure umesubscribe my YouTube channel, tusonge pamoja, muonange ile kazi ambayo tunafanya kila wakati, Na nyumba zenyu lazima tuwajengee vizuri, zitoke vizuri. Atusonge mbele tuone ile kitu ambayo tunatengeneza pale ndani ni kitu ambayo iko haje. Asante sana ndugu yangu, nimefurahi sana. Tumekuwa tukiongea nayo kwa hiyo muda yote, hatujaionana, lakini juu umeona tu ile kazi ambayo tunafanya pale, ukaniambia Musa, kuja huku Maralal. Asante sana ndugu yangu,
Okay, Musa the King, msipotee.
hatuwezi potea.
Tutawamiss mkienda.
Asante sana
Tunataka mtujengee kitu ya maana sana. Hii tunashukuru Mungu sana na tunashukuru kwa kazi yenye mnafanya, ni kazi safi sana.
kabisa kabisa kabisa. Asante, asante, asante,
Hata wakiona yenye kweli ni kazi safi sana.
asante.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Ubarikiwe sana watu wa Maralal, msikubali tena kujengewa nyumba mbaya mbaya, turudi kukuja kubomoa.
Okay.
Tukuje tuwajengee vitu kama hizi ama zaidi kali kushinda hiyo. Juu nyumba by the way, sisi tunajenga nyumba kulingana na venye design ya nyumba yako iko. Kama saa hii nyumba unaweza kuta hii nyumba venye iko, ile nyumba ingine ambao mtu atuitia tena huku hazitafanana. Kwa nini? Plan ya hii nyumba na plan ya hiyo ingine au hazifananangi. Kwa hivyo sasa design tunachora kulingana na venye nyumba yako iko.
Okay, kwa hivyo si lazima tu ikuwe hii ni design.
Hapana, si lazima ikuwe ni hii design peke yake.
Oh, kwa hivyo mimi naweza kuja nitengeneze nyumba nyingine.
Unaweza kuja na design yako, tunakuundia kulingana na venye nyumba yako umejenga.
Oh, mko sawa kabisa.
Ai, si ndio bwana?
Mko sawa kabisa. Kwa hivyo sawa, wacha nitafute pesa nikuje, alafu tutashora na ninajua ya kwamba sitakuwa nasema ni hasara.
Eh? Ehe, ehe. Kabisa kabisa. Ehe.
Ninajua ya kwamba ni kitu safi sana. Vile naona kama sasa vile iko imevutia sana.
Asante.
Na je, wakati itakuwa imekamilika itakuwa aje?
Kabisa. Hii itakuwa ukifika hapo unashindwa kutembea, unaangalia tu, unabaki tu ukiangalia. By the way, hata watu wakipita huku wanashinda wakisimama hapa wakipiga mapicha, wajaiona kitu kama hii.
Nilikuwa nimeangalia nikiwa pale karibu na ile milima kwa mbali, nimeona kwa hizi mabuilding zote imevutia, nikasema kwani ni nyumba gani ile bana iko hivi imeweza, hii ni nyumba gani imeweza kabisa.
Eh?
Nikasema wacha ni drop hivi nitemke, angalau nione ni ya gavana, nione ni ya Prevo.
Ehe. Ukuje uione. Eh. Hata nilikuwa naambiwa sorry. Hata juzi nilikuwa naambiwa kuna nyumba kali kali ziko pale juu. Mi nikashindwa kwa nini nyumba gani iko kali, na by the way kwa mtandao pale watu wanasema roofing za Musa imeweza. Mimi nikafika pale nikaangalia ile kitu ambayo wanasema imeweza, kumbe hata sio kitu kama hii. Hii sasa watu wakifika huku wanaangalia wanashindwa hii nyumba, hata ile nyumba ambayo tulikuwa tunasema pale ni kali, si kali kama hii. Na ndio naona nyumba yangu bado sijamalizia. Sasa hii nikimaliza, hii itakuwa moto.
Wah, kweli hii ni kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia hata sina la kusema, nasema imeweza, hii imeweza, hii mahali imefika, hii imeweza tu.
Una ya kusema? Hii imeweza. Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki.
Next time
Tuonane kwa hiyo wakati ingine.
Mungu akubariki pia. Siku ingine nitajaribu kupiga round, nikuje sasa nione kwa vile imekamilika.
Asante.
Kama ingewezekana ingebomolea hii, ningepiga picha hapa, ningelala hivi hivi, yeah, nitajisikia hata siko Samburu kamili kwa sababu place
Wacha tumalize, tukimaliza tutakuita. Ah, kabisa. Saa hii hapa tuko, sijui tunaweza sema tuko wapi. Saa hii hakuna mahali naweza ikuta hii nyumba.
Mungu awabariki, nashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu. Asante. Wacha tuingie pale ndani muone ile vitu ambayo tunatengeneza pale. Msisahau niliwaambia pale ndani kuna bedroom kadha wa kadha ambayo tunaitengeneza pale, na ndio sasa nataka niwapeleke moja kwa moja muone ile kazi ambayo tunafanya. Tunawaambia kazi yetu ni countrywide. Tusonge mbele pamoja muone ile kazi ambayo tunafanya hapale. Saa hii niko hapa ndani kwa sitting room. Ukiangalia hii sitting yetu tumeshapiga mbao ya ceiling joint, tumemaliza ceiling joint, tumeiweka vizuri, iko level, yani kitu iko kamba, yani kitu iko sawa sawa. Ukiangalia vizuri pale ndani kuna mahali ambayo tumeanza kuweka gypsum. Nataka niwapeleke pole pole, mkiona venye tunaendelea na kazi yetu hapa pole pole. Kuja mwenzangu waone ile kazi ambayo tunafanya, si kazi ya kubahatisha. Mimi nawaambia kazi nzuri yenyewe inajiuza. Ha? Kazi nzuri yenyewe inajiuza. Hii. Sasa nataka niwapeleke pole pole, mkiangalia hiyo kitu venye iko, ukiangalia hiyo gypsum venye tumeweka, tumedecorate tu kitu simple na hatujamaliza. Hata tumeweka tuka design ya round, tukaweka ka snake light pale kando, tukazungusha snake light, na hii sasa tukifanya skimming, ifanywe skimming, alafu sasa ikishafanywa skimming irudi sasa ipakwe rangi. Hiyo kitu itakuwa moto. Ikishapakwa rangi sasa irudi iwekwe ma snake light pale, iwekwe downlighters, Alafu kitu inatoka ikiwa moto. Hii bado hatujamaliza, hii ni mwanzo ya kuanza hiyo kazi. Kwa hivyo ukiwa tu pale unahitaji kufanyiwa gypsum, unahitaji kufanyiwa roofing, utafute kwa 0797 327 257 Musa the King of Roofing. Tusonge mbele niwaoneshe tena maua mengine ambayo tumetengeneza mahali. Msiogope, najua sisi tunalala kwa base mahali ambayo tunafanya kazi, hapo ndio sisi tunalala, hii ndio malazi yetu. Lakini hapo juu tu ukiangalia vizuri, kuna maua ambayo tumetengeneza hapo vizuri, kitu imetoka sawa sawa, iko level, yani maua imetokea vizuri, kalafu kazuri kako hapo na kitu iko sawa sawa. Sasa tutakuja tufanye skimming, ipakwe rangi nzuri na iwekwe ma snake light, downlighters na kitu itoke sawa sawa. Mimi nawaambia kazi yangu ni country work, tunatembea kila mahali. Kwa hivyo tu ukiwa pale unahitaji kufanyiwa gypsum, unahitaji kufanyiwa roofing, nitafute kwa 0797 327 257 Musa the King of Roofing. Nataka niwapeleke pale juu ndani ya ile roof, niliwaambia aje hapo ndani kuna bado bedroom kadha wa kadha ambayo ziko pale juu ambayo tunatengeneza. Niliwaambia roofing bado tunatengeneza roofing, na ukihitaji kufanyiwa kuwekewa bedroom kadha wa kadha pale juu inawezekana, na nyumba yako itatoka moto tena zaidi. Kwa hivyo tusonge mbele muone ile kitu ambayo tunatengeneza pale ni kitu aina gani. Msikose kusubscribe my YouTube channel hapo, msikose kunifollow, msikose kunifollow bado pale FB. Tusonge mbele pamoja, tuingie. Sasa hapa niko baada ya juu ndani ya ile roofing ambayo nilikuwa naonesha pale. Hapa tuko ndani, ukiangalia vizuri tumeset bedroom zetu vizuri, tumeset vizuri venye inafaa, tumeigawa vizuri venye inafaa. Sasa hapa sasa tutabidi tuweke gypsum kwa hizi ukuta zetu hapa, tufunike na gypsum, tufanye skimming vizuri, na pale juu bado tuweke gypsum bado, na tutengeneze maua pale juu. Kwa hizo ukuta zote tuweke gypsum pamoja na juu na tutengeneze maua nzuri. Naona roofing kama hizi ambao mimi natengeneza pale ni roofing ambayo ukitaka kuwekewa bado bedroom pale juu inaingia, na bado nyumba yako tutaidesign kulingana na venye nyumba yako umejenga kutoka pale chini. Juu mimi sijengi mawe, mimi nakuja naweka roofing. Ukiona nyumba yako ni mzuri, uweke bedroom pale juu, inawezekana. Ukiangalia nyumba vizuri venye nimetengeneza, hizo ukuta zangu venye zimesimama, mabati yangu venye imelaliana pale nje venye mliona, kitu iko sawa sawa. Ukiangalia hapa chini yangu kuna ring board ambayo tumewekelea, tumeitandaza vizuri, tukaisupport vizuri, na sasa hapa juu tutarudi tukorogee kalea kadogo, alafu iwekwe tiles, alafu sasa ifungwe hizo magypsum. Hiyo nyumba utakuwa ukiwa pale ndani ya hiyo roof, itakuwa bado ni roof na bado tuko na bedroom pale ndani. Kwa hivyo ukiwa pale juu utakuwa unaona kama uko kama ile nyumba ya chini, na bado itakuwa smart juu unakuta kama sasa pande nyingine kuna kabalkon kazuri hapo, na ukatoka hapo nje uote jua vizuri, na ukitaka kurudi bado ndani unarudi kwa hii kasitting kako vizuri, una relax hapo bado kuna bado corridor iko pande hii, unaenda kwa hizo bedroom zingine, unaingia huko kote mahali unataka kwa nyumba yako. Juu nyumba yako tumetengeneza bado roofing na tumetengeneza pale bedroom. Kwa hivyo nyumba yako hakuna mahali ambao utakuwa umepoteza kwa hiyo nyumba yako, utakuwa umejaribu kutengeneza hiyo nyumba yako na itakuwa sawa sawa, na utakuwa tu juu kama wale wengine ambao wamejenga magorofa, na sasa yako ndio itakuwa kali zaidi. Juu yako itakuwa ni roofing pamoja na bedroom pale ndani ya roofing. Kwa hivyo kazi nzuri pale nawaambia, kitu mzuri inajiuza yenyewe. Na ukiangalia clan aliona tu mahali nimefanya kazi na akaniambia, Musa, kuja huku Maralal unifanyie hata mimi kazi nzuri kama hii yenye unafanyia wengine pale. Kwa hivyo mimi nafurahia sana na napenda huyu clients wangu sana juu amefurahia na ile kazi ambayo nafanya. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, mahali popote mko dunia mzima, sasa mimi nimeamua niwatembelee kila mahali ambao mko dunia mzima. Ndafika pale niangalie nyumba zenyu venye iko na niwatengenezee nyumba yangu kulingana na venye nyumba zenyu mumejenga pale. Na usiogope, nyumba yako tuna design kulingana na venye nyumba yako umejenga pale, na nyumba yako itatoka sawa sawa. Sasa tuonane kwa hiyo next video pale venye mtakuwa umeona venye hiyo kitu tumeitengeneza, venye nyumba itakuwa imetokea. Nataka niwapeleke kila siku polepole venye nyumba tumejenga. Kwa hivyo tuonane kwa hiyo next video, Mungu akitujalia. Nawapenda sana clients wangu, Mungu awabariki sana sana sana, nawapenda sana. Mwah!